Yes, leo naomba niwapitishe maofisa waliopo kwenye ofisi za kanda, yani kwa maana ya workstation, namna ya kuanza kufanya mpango wa mwaka 2024/25, ambapo ukitaka kufanya hivyo, hatua ya kwanza kabisa unakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa Annual Institutional Performance Plan, unakwenda palipoandikwa Task and Subtask. Ukikliki hapo itafunguka kidirisha ambacho kiko empty kwanza, hapa no records, alafu hapa juu kuna kibatani kimeandikwa create task. Lakini kitu ambacho nitakiwa ukichunguze kwenye mfumo wako hapa, kama inasoma mwaka 2023/24 utaziona kuna kazi zile za mwaka jana. Kwa sababu tuna plani kwa ajili ya mwaka 24/25, kitu cha kwanza ni kubadilisha mwaka wa kuplania. Utabadilisha, utapeleka kwenye 24/25. Moment tu ukibadilisha utakuta hii sehemu imekuwa no record to display kwa sababu hujaplani chochote kwa mwaka 24/25, ndio tunaanza. Then baada ya hapo unakuja unabonyeza button iliyoandikwa create task. Kwa mfano hapa nipo kwenye account ya Castro Kulwa na create task. Kwa hiyo unakuwa una task zako tayari ziko pembeni. Labda tuseme jukumu mojawapo la Mr. Castro ni kuendesha gari, tunasema kuendesha gari kwa kuzingatia usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara kwa usalama na usalama wa gari wa barabara na usalama wa gari. Na urahisi wa hili usiwe una nani, unakuwa umeshaandika kwenye Word ili iwe rahisi kucopy na kupaste. Ukitoka hapo una click button ya kusave, itatokea hiyo task ambayo inasema task successful saved. Una accept, maana yake hiyo kazi umeshaitengeneza. Hiyo ni hatua ya kwanza, hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Lakini ukumbuke sisi kwenye level yetu tunapima kwa subtask. Ili uweze kupimwa haupimwi kwa task, unapima kwa subtask. Then kwenye kila task utaratibu ni kwamba angalau kuwe na subtask moja. Kwa hiyo unachokifanya kwenye kazi kama hiyo umeshaitengeneza, unakuja kwenye hizi sehemu palipoandikwa actions, kuna vidoti vitatu, unabonyeza hivyo itafunguka. Kuna ya kwanza create subtask, view subtask, edit task au ukadelete. Kwa kesi yetu hapa sisi tunataka ku create subtask. Kwa hiyo uta click button iliyoandikwa create, afu utaenda kwenye ile kazi yako ya kwanza, utaangalia subtask ya kwanza inaitwa nini. Kwa mfano hapo ni uzingatiaji wa kuendesha gari kwa usalama unafuatwa. Uzingatiaji wa kuendesha gari kwa usalama unafuatwa. Hiyo ndio subtask ya kwanza, una save. Kuna subtask nyingine, kwa mfano unakuja hapa hapa kwenye ile button tena 3, utakuta uoni kitu. Unakuja hapa hapa kwenye 3 action dots, unabonyeza. Kama unataka kuadd subtask nyingine, una create subtask nyingine. Kama unataka kuview subtask ambayo umeshaingiza, unabonyeza hapa ili kuonyeshe mpaka sasa hivi umesha add subtask ngapi. Kwa hiyo unaona tukiview inatuletea ile moja ambayo tumeiongeza ya utunzaji wa kuendesha gari kwa usalama na unafuatwa. Na hapa status inasema created. Kwa hiyo sisi kama tunataka kuadd subtask nyingine, tunarudi pale hapa tuna create subtask nyingine kama ipo. Okay, kama hapa hana nyingine. Kwa kama hana nyingine, unaendelea hapa una view ile subtask iliyotengeneza. Status inasema created. Jukumu letu sisi kama tunaitwa action officer kwenye level ya workstation ni just ku create subtask na kuisubmit kwa supervisor wetu ili aende akajaze start date, end date na performance indicator. Kwa hiyo sisi jukumu letu limeisha, ni ku create task na subtask zake, alafu then unaenda una view zile subtask ulizozitengeneza. Ukifika hapa kwenye 3 action dots kuna option inakuja ya submit au delete. Kwa sababu una uhakika na ulichokifanya, una submit task hiyo subtask kwa bosi wako, itakuuliza submit, are you sure?
Unasema submit, ukiclick yes, manake hii task, hii subtask inakuwa umesubmit kwa immediate supervisor wako. Kwa maana maneno mengine, Casto hii kazi anatakiwa iwe imeshafika kwa nani? Kwa bosi wake ambao ni Mezi. Huo ndio utaratibu ambao tunautumia kwenye watu wa workstation waliokuwa kwenye level ya chini ya manager kutengeneza task na subtask zake. Unafanya utaratibu huo kwa kazi zote, una submit kwa bosi wako, unasubiria yeye akaadd kule performance indicator, akaadd start date, akaadd end date pamoja na priority, ili akiapprove iwe tayari ingie kwenye module ya implementation and monitoring, wewe uanze kuitolea taarifa. Hope itakuwa imewasaidia. Kama kuna swali, please pigie simu, tutakupa msaada. Asante sana. Nyabange.